Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Mzee Kinana, Mheshimiwa Mwenezi wetu wa Taifa, viongozi wote mliopo meza kuu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata fursa hii adhimu, fursa hii kubwa ya kufatana na makamu wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kama alivyosema mwenezi wetu wa taifa, makamu wetu mwenyekiti amekuwa ni dictionary yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni mzee wetu. Kwa hiyo unapopata fursa ya kufuatana naye, hakika tutajifunza mengi kutoka kwake. Tunajua ndiyo mzee wetu anayekiongoza chama chetu muda mrefu kwa mambo mengi sana. Amekuwa anatushauri mambo mengi, lakini anatuongoza katika kila nyanja ya Chama cha Mapinduzi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumjalia uhai mzee wetu Mzee Kinana, lakini azidi kumjalia nguvu, busara na hekima tele ili kuendelea kusonga mbele chama chetu. Lakini viongozi wote walio nyuma yake tunawapongeza sana. Kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunajua Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani ana miaka miwili na nusu au mitatu, lakini amefanya kazi kubwa sana ambayo unaweza kudhania amekaa miaka 10 ndani ya nchi hii. Ameweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu zangu, siwezi kutaja vitu vyote, mkutano sio wangu, ni wa makamu mwenyekiti. Tunajua kwenye upande wa afya Mheshimiwa Samia amefanya vitu ambavyo havijafanywa toka tupate uhuru. Kwa mfano niseme kitu kimoja tu, mashine za T-scan leo zipo nchi nzima katika kila mkoa. Zamani kule kwetu Tabora ukiumwa ukiandikiwa T-scan ni lazima uende Muhimbili. Sasa familia iwe na uwezo. Lakini leo Mheshimiwa Samia ameshusha nchi nzima. Amefanya hivyo kwenye mikoa yote Tanzania nzima. Hodi za kina mama, emergency na mambo mengine mengi ameweza kuyafanya, tunampongeza sana. Lakini amejenga hospitali ya rufaa ya wanawake kule Mbeya ambayo inasaidia wanawake wenye matatizo ya wanawake ya mama na mtoto. Tunaendelea kumpongeza Rais kwenye mambo yote ya elimu, amefanya kazi kubwa sana. Amepeleka pesa nyingi mno kwenye mashule yetu. Lakini Mheshimiwa Rais ameongeza mkopo wa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka milioni nadhani 500 mpaka bilioni 600. Lakini Mheshimiwa Rais ameongeza mikopo ya wanafunzi wetu ili wanafunzi wote wa hali ya juu na hali ya chini waweze kusoma. Tunajua Mheshimiwa Rais sasa hivi ana scholarship zinaitwa Samia Suluhu Scholarship. Wale watoto wetu watakaofanya vizuri basi wataenda kusoma nje moja kwa moja kwa nguvu zake. Mimi nilikuwepo kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni mbunge. Tulijadili swala ambalo linaongelewa na wenzetu wa upande wa pili wapinzani la bandari, wakisema kwamba bunge limepitisha mkataba wa kuuza nchi, wa kuuza bandari ili bandari yetu ichukuliwe. Ndugu zangu wa Kondoa, sio kweli. Sio kweli. Mimi ni mbunge na nilikuwepo ndani ya bunge. Bunge tumepitisha maridhiano ya kufanya biashara baina ya Tanzania na Dubai. Ndicho tulichokipitisha. Mkataba wa biashara utakuja kuingiwa na DP wenyewe pamoja na TPA ambayo ni bandari yetu ya Tanzania. Msikubali kudanganywa watu wa Kondoa. Niwaombeni sana sana sana. Mheshimiwa Rais anatupenda, anafanya kazi kubwa, anahangaika kila sehemu kutafuta pesa ili kuweza kusaidia Watanzania. Hawezi kuuza nchi yetu hata kidogo. Hawezi kujaribu kuuza nchi. Kina Mzee Kinana wako pale, kuna viongozi wakubwa, kuna wastaafu. Hawawezi kukubali nchi ikauzwa. Jamani, nchi imeuzwa. Hii sisi tumeshanunuliwa hapa tulipo. Tumeuzwa shilingi ngapi? Tusikubali wakija na propaganda zao za kisiasa kuja kutuletea mambo ambayo sio kweli. Nchi haijauzwa wala bandari haijauzwa. Mmenielewa ndugu zangu? Wala bandari haitabinafsishwa kama walivyosema. Watanzania wanaendelea kutoa maoni. Serikali yetu ni sikivu, itasikia maoni ya Watanzania na itaifanyia kazi. Siku tunafunga bunge pale bungeni, Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wanaenda alisema tutazingatia maoni ya Watanzania wakati wa kusaini mkataba wa kibiashara baina ya DP World ya Dubai na TPA ya Tanzania. Kwa hiyo maoni ya Watanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu amethibitisha yatazingatiwa.
Mmenielewa ndugu zangu? Yatazingatiwa. Tusikubali kudanganywa na watu wachache. Wale watu wanataka dola kwa nguvu, ambao kama alivyosema Mneke aliyopita, kimebakia kuwa kijenge cha wahuni wachache tu. Kwa hiyo wasikubali kututoa kwenye reli. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, Mheshimiwa Rais anatupenda sisi wote, tunajua kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu. Niwaombe ndugu zangu, tumuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Rais anajenga reli ya SGR. Tunajua reli ya SGR inataka mizigo. Bila kuwa na bandari madhubuti hatuwezi kuwa na maana ya kupoteza matilioni ya pesa kujenga reli ambayo itapeleka mizigo Kongo, itapeleka mizigo Rwanda, itapeleka mizigo Burundi na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni tukaunge mkono chama chetu cha Mapinduzi na serikali. Tunataka wawekezaji, mradi tu wawe na tija na nchi yetu. Niwaombeni sana sana watu wa Kondoa, watu wa bandari, mkiambiwa imeuzwa kataeni, bandari haijauzwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kumsifia na kumpongeza mbunge wa jimbo la Kondoa Vijijini kwa mkutano huu mzuri wa kuimarisha chama chetu, wa kuinua mioyo ya wana CCM wetu, kuonekana kwamba wapo wanajaliwa, mbunge wao anawajali na anawaangalia. Nimeona mmependeza na tisheti zetu. Nimuombe tu mbunge kama ana akiba na sisi atupe tuweke ukumbusho wa tisheti hizi. Kwa kweli mmeng'aa sana, CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo hili lina wabunge watatu. Mwingine ni kakaangu Makoa, naye ni mbunge wa jimbo la Kondoa mjini, naye nimpongeze sana. Lakini nimpongeze mdogo wangu Mariam Ditopile, mbunge wa viti maalumu wa mkoa wa Dodoma. Najua mnajua ni mchapakazi, ana uwezo wa kupiga kazi. Kwa hiyo ninaomba sana muwatumie wabunge wenu wote watatu kuhakikisha maendeleo yanakuja katika wilaya yenu ya Kondoa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, muda sio rafiki, mambo yaliyofanywa na serikali yako ni makubwa sana, hatuwezi kabisa kuyaongea yote yote yote, isipokuwa naombeni sana tuendelee kuunga mkono serikali yetu, wabunge wetu wanafanya kazi kubwa sana. CCM oye! Asanteni sana.